Niseme wazi kabisa na Watanzania wanaotusikiliza, hili ni moja kati ya jambo ambalo limeisumbua sana serikali na limeisumbua sana Watanzania. Watu kutumia majina ya ovyo, watu kupakaziana kesi ili mradi mtu ashinde uchaguzi. Bahati nzuri nimeshiriki chaguzi kadha wa kadha. Kuna wakati tulipokuwa na uchaguzi jimbo la Arumeru Mashariki, wana CCM wanakumbuka tulivyokuwa na mgombea wetu Sioi na jinsi ambavyo lugha zilikuwa zinatoka kudhidi yake kwenye uchaguzi zile. Haya yote Mheshimiwa Mwenyekiti yalisababisha changamoto na muda mwingine mgombea wetu kukosa sifa au kukosa kula au kukosa haki yake ya kikatiba mbele ya Tanzania kutokana na lugha ambazo tunazungumza. Lakini pili, kuna akina mama ambao wamekuwa wakiteuliwa kwenye nafasi tofauti tofauti, wengine wanaita kwa majina tofauti kwamba
Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Nilikuwa nataka nimpe taarifa mchangiaji, anachangia vizuri. Ni kweli wakati wa chaguzi uzalishaji sio tu yale matusi yanayotolewa. Nadhani katika kurekebisha hii sheria, kama kutakuwa kuna mgombea mwanamke, basi iwepo msimamizi, polisi waliokuja kulinda kwenye ile mikutano wawe wanawake. Sisi ambao tumegombea wanawake tumeshuhudia uzalishaji wa polisi wakija wa kiume wanamzalisha mwanamke mpaka hata wengine wanakutia vidole. Kwa bora wawepo wanawake wasimamie wanawake. Hicho kipengele kiwepo, maana sio matusi tu.
Taarifa hiyo.
Ninaipokea Mheshimiwa Naibu Spika kwa sababu anayezungumza amepitia kadhia hiyo alivyokuwa anagombea uchaguzi wa mwaka 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, mbali ya kudhalilisha kwa kutamka majukwani, kuna haja ya kitu kimoja kinaitwa fast track case ambacho Mheshimiwa Naibu Spika tungeshauri kama kuna mahakama za chap chap kwenye kutatua matatizo mbalimbali. Mathalan wenzetu Kenya wana mahakama ya papo kwa papo kwenye makosa ya barabarani, lakini ukienda hata jiji letu la Dar es Salaam kuna kesi ambazo zinahukumiwa papo kwa papo kwa watu ambao wanafanya makosa katikati ya jiji. Kuna kila sababu kwa watu ambao wamefanya kosa la kumdhalilisha mgombea ili yeye apate advantage ya kisiasa, kuwepo na uwezekano wa kufanyia fast track ya kimaamuzi ili huyo mtu aweze kuchukuliwa hatua. Kwa sababu kuto kufanya hivyo, kusubiri mwaka mzima kunakuwa kumemkosesha haki Mtanzania au huyu mwingine ambaye anagombea. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya maamuzi ya haraka ili Watanzania waweze kupata haki na mtu ashindane kwa hoja na wala sio kushindana kwa kuchafuliwa. Lakini hapo hapo niongeze tena Mheshimiwa Naibu Spika, ningetamani sana Mheshimiwa Naibu Spika, tunakoelekea kuna kitu kinaitwa artificial intelligence. Artificial intelligence una uwezekano wa kumtumia mtu sura yake, sauti yake na kila kitu, na ukamdhalilisha kwamba ni yeye anachokifanya hicho kitu au anakizungumza. Wakati tunazungumza haya, Mheshimiwa Naibu Spika, tuende mbali zaidi kuangalia wenzetu wa TCRA, lakini pia na sheria iweze kutambua watu ambao wanatumia social networks na mitandao mingine waingie kwenye haya makosa ya kisheria kwenye kudhalilisha Tanzania. Lazima taifa lijiandae jinsi ya kupambana hilo.